Yeye ni Mkenya, tunamkaribisha, lakini sio sisi, sio wajinga. Sisi tumesalitiwa hapo mbeleni, tunajua. Sisi tuko macho, na sisi hapana wajinga. Hata kama hatujasoma sana, hatuna PhD, ile maneno, ile masomo kidogo tuko nayo ni ya maana. Najua huyu rais anatudharau sana, dharau wa Kenya, sema hakuna PhD, hakuna nini. Lakini ukiangalia hii PhD yake, ile shimo ameweka Kenya, unashindwa hii PhD ni ya kazi gani? Hata Wakenya wanasema hii PhD hatutaki mtu yuko na PhD tena, kwa sababu yule hapo na PhD amezamisha mambo ya afya, mambo ya university education imezama, gharama ya maisha ndio hii. Watu nasema kama matunda ya PhD ni hii, msiletee mtu ako na PhD. Sasa ndio naogopa hata Kalonzo anaweza sema hapo, hii PhD naweza sabisha Kalonzo, so pia amesoma vizuri sana. Lakini tunasema sisi hatujasoma sana, hiyo rais anasema, lakini ile masomo kidogo tuko nayo na ile maarifa kidogo Mungu ametupatia, tuko rada sana. Hakuna mtu anaweza kuja kutuharibia ama atuchenge. Raila akitaka kuja atakuja, tutaketi na yeye, tunamjua, tunamuelewa, tunaona vile tunaweza kaa na yeye. Lakini ninataka kuhakikishia wewe, we are wiser, we are very clear, we are very alert that nobody can play around with us, and the formation hii yetu ya kuokoa Kenya lazima tukue waangalifu zaidi. But we are saying he's a Kenyan. If you want to come, we are open for discussion and we can work together.
Kiasi, kuna hili swala la impeachment, kwa sababu ililetwa.